Lakini maelekezo ya pili ni kuhakikisha ya kwamba tunaendelea kufanikisha mazungumzo yetu sisi na TANESCO ya kukamilisha ule mpango wa uzalishaji wa umeme katika eneo hili. Nchi yetu ina uhitaji mkubwa sana wa nishati ya umeme. Sisi tunao nafasi ya kutoa mchango kupitia STAMICO. Nataka kuiona STAMICO chini ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais mnakuwa ni chanzo cha kusaidia upatikanaji wa umeme nchini kwa kutumia rasilimali hii ya makaa mawe ambayo tunayo. Kwa tunayo makubaliano na TANESCO ambayo mmeendelea nayo, miharakishe tuende tukafanyie kazi. Lakini pia msifungwe kutafuta wadau wengine wa uzalishaji wa umeme, kwa sababu tunayo rasilimali ya kutosha hapa. Mtafanya na TANESCO, lakini pia bado milango iko wazi kwa wadau wengine kuzalisha umeme tuingize kwenye grid. Na kazi hii STAMICO mna uwezo kuifanya vizuri. Kwa niwaachie hii kazi kubwa ya kwamba natamani kuiona STAMICO inatoa mchango mkubwa katika upatikanaji wa umeme hapa nchini Tanzania. Tuna kila sababu ya kusaidia upatikanaji wa umeme hapa nchini Tanzania. Na kama Mheshimiwa Rais alivyoelekeza, hatuwezi kutegemea chanzo kimoja cha umeme kwa ajili ya kwenda kuzalisha nishati ya umeme. Hatuwezi kutegemea chanzo kimoja kwa maana ya maji tu peke yake. Kwa energy mix ndio hivi sasa dunia yote inakwenda huko, na sisi tuna nafasi kupitia makaa ya mawe. Kwa hiyo nikuelekeze mkurugenzi mkuu na mwenyekiti wa bodi, mko hapa katika mikakati yenu na mipango yenu. Moja ya jambo ambalo natamani kuliona mapema iwezekanavyo ni kutafuta fursa nyingi zaidi za kuwapata wadau ambao mtasaidiana kuzalisha nishati ya umeme. Najua TANESCO mko nao, lakini milango pia bado iko wazi kutafuta na wadau wengine. Rasilimali hii ni kubwa na ina uwezo wa kutufanya nchi yetu tukaacha kupata changamoto kubwa ya umeme. Umeme ambao mtauzalisha hapa, una uwezo wa kuhudumia hapa kwenu, mkawa na uhakika wa umeme, lakini vile vile ukaingia katika grid ya taifa, na naambiwa katika mkakati mlionao na uzalishaji wa megawati 200 ni nyingi sana katika uchumi wa taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo rai yangu kubwa kwenu ni kuhakikisha kwanza mnaongeza uzalishaji. Najua mna mpango wa kuzalisha tani 600,000 kwa mwaka. Mimi nasema ifike tani milioni 1 ndani ya miaka 2. Hili linawezekana, ongezeni vifaa, hili linawezekana.